Usizingatie maokoto. Bidii yako ndio itakufanya likifua liwe Sema amina wanaume. Haleluya. Maana ninajuaga nyinyi mnapendaga ubausa, mnatembeaga hata njiani wakati sio mabausa. Wewe nimejitumisha mkono. Sasa ukimwambia wewe ndugu, wewe sio bausa wewe, asema anatafuta ubausa. Sikiliza, kuna bidii ya kufanya wewe uwe bausa. Sema amina. Sema amina. Hiyo bidii inakuja kwa staili ipi? Ukitaka uwe bausa, uwe na manyama nyama hapa kifuani, lazima utafute vyuma. Vyuma vinene viko hivi. Huku ni chuma, huku ni chuma. Mbona nyanyua huku macho anataka toka nje. Likifika hapo nalitua tena. Kesho kutwa unashangaa umeliweka hapo. Ila sasa cha ajabu wanakula hao. Hey, shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vivyo hivyo ukitaka ufanikiwe lazima uwekeze bidii kwa mkulima. Sema mkulima. Sema mkulima. Kwa namna gani? Jembe linaumiza wazee. Hakuna kitu ambacho kinaumiza kama jembe. Pamoja na kuumizwa, lakini mkulima hatupi jembe akitegemea kwamba lazima nitafanikiwa. Sema amina. Sema amina. Kwa nini? Ndio maana Sulemani akajua ya kwamba mkono wenye bidii ndio unaofanikiwa. Mkono wenye bidii ndio unaotawala. Mkono wa mtu mwenye bidii hakika ndio utakaomiliki. Sikiliza, kamuulize mfanya biashara kama yeye anapenda kuangalia sehemu moja tu kila siku. Kamuulize tu. Muulizake tu Iveta kwamba hivyo Iveta, siku zote unapenda wewe huwa unaangalia nguo za wenzio na za kwako kila siku, yani kila kukicha. Wewe Tunduma nzima hii hutaki kutalii. Sikiliza, kuna bidii ambayo anaitaka ili awe sehemu fulani. Sema amina. Kuna mahali ambapo anapaendea lazima aonyeshe bidii kila siku. Yeye ukimuuliza habari za Tunduma atakwambia habari za nyumbani na habari za dukani kwake, habari za nyumbani na habari za nyumbani kwake. Lakini kuna watu ambao wanazijua habari wote, wanajua kila kitu kimetendeka nini duniani. Kauliza wakota chuma, wanajua kwa sababu kazi yao ni bidii yao, chuma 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 chuma. Kwa siku anakuambia, hey, nimepita kwenye kona moja nimekutana na limbwa liko mpaka unasema hey, kuna mambo yako Nini alikuwa anatafuta bidii yake. Sema amina. Sema amina. Huyu amepunjika kwa sababu anaishi kwenye kachumba kamoja kama yuko jela. Nimuuliza mtu mmoja, we mbona upendi kuuza maduka? Akasema kazi ya duka ni ngumu. Nini? Si unasema tu karibu mtu sasa, kazi ile ni ngumu. Kazi yake nini? Anasema unaangalia sehemu moja kila siku, kila siku. Ni hapo hapo tu unapaangalia. Akasema kwa ndio kazi ngumu. Akasema hayo kazi ngumu. Mimi nilizoea kutembea tembea. Wewe maana kutembea tembea unanyosha na miguu. Sikiliza, hiyo ni bidii ya huyu anayeuza duka, mpigie na makofi. Sema amina. Sema amina. Bidii yake ndio inampa mafanikio. Sema amina. Sasa Mithali ile 8 mstari wa 17.
Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Okay, naiongelea bidii. Niko bado kwenye bidii. Kwa wale ambao wanapenda sana fedha za wazazi wao, nataka nikufundishe juu ya bidii. Ili ufanikiwe kuwa na fedha ya kwako, sio kuangalia fedha ya wazazi wako. Sema amina. Unajua kuna watu ambao saizi mnatoa macho kwenye mali za baba zenu bila kuangalia vya kwenu nyinyi mnawekeza vya aina gani. Ndio shida inakuja hapo. Ndio maana wengi mnatamani kuwa hata wazazi wenu kwa sababu ya ujinga kwamba mzee afya haraka ili nipate kumiliki. Sikiliza, kufa wewe ili mzee naye amiliki. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu huwezi kumtakia mauti baba yako kwa ajili ya uzembe ulio nao. Anasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Sikiliza, ukipenda kitu kwamba kiwe cha kwangu, kianzishie bidii ili upate kufanikiwa katika hicho. Sema amina. Sema amina. Nikitaka leo niwe bilionea, lazima nitafute bidii ya kuwa bilionea. Sema amina. Maana usingizi wangu ni ng'oe, nitupe pembeni, halafu nianze kuangalia kitu gani kitanisababisha ili niwe bilionea. Usiwe mwepesi wa akili za kijinga ukafikiri kwamba utafanikiwa utakuwa bilionea wakati hauna chochote kinachoweza kukufanya uwe bilionea. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vinavyotufanya sisi tuwe mabilionea ni ile bidii nitakayoonyesha. Kuna kitu kinachonifanya mimi niwe mtumishi mkubwa, niwe ni mwombaji mkubwa, niwe ni mhubiri mkubwa, ni ile bidii ya kusoma neno la Mungu. Sema amina. Ni ile bidii ya kufunga, ni ile bidii ya kutafakari, ni ile bidii ya kujifunza kwa waliotangulia, ndio ambayo itanifanya mimi niwe na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Kuangalizia. Wapo. Kazi yao ni kuangalizia. Unakuta jamaa linapiga jambo unafikiri linaandika liko. Sasa ujaribu ufiche kidogo hivi. Tunasema wewe fundi usiwekage mkono hivyo. Nini kazi yake yenyewe ni kuanga. Bidii yake ni kuangalia siku zote. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Na hiyo ni bidii. Sikiliza, kuangalizia ni kazi. Hakuna kitu kigumu kama kuangalizia, kwa sababu unaweza ukaandika na jina lake. Unaangalizia jina la mwenzio unaliandika. Lina bidii jamaa, linaangalia karufi kamoja kamoja. A B D. Na lenyewe yani liko taratibu, na yenyewe halijui kusoma, halijui kuandika, lina bidii ya kuangalia kaherufi kamoja kamoja. Sikiliza, kuna wakati wa kuonyesha bidii. Tumpigie makofi naye pia ana neema ya kuangalia kaherufi kamoja kamoja mpaka ujaze mtihani ufikisha kwenye zile zote zile 100. Pana kazi. Hongera mwanangu, umejipigia makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wana bidii kwenda kunyemelea wakati wengine wamepika, ndio unanyemelea ukae. Bidii nayo. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yaani wewe hutaki kutafuta upako wako, unanyemelea mwenzio ndio atafute upako, alafu wewe ndio utumie upako wa mwenzio. Hiyo bidii kuanzia leo ife kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Tafuta upako wako ili Mungu apate kukutumia ipasavyo. Sema amina. Sikiliza, bidii yako ndio itakayokubebesha. Bidii yako ndio itakayokuokoa wakati wa shida. Sema amina. Haleluya, haleluya. Nani akutafutie upako? Upako tunatafuta wenyewe. Sema amina. Leo hii inatumika hapa. Sitegemei kwamba pengine waniombee wakina Chaula huko halafu ndipo nitumike hapa. Kinachonifanya nitumike hapa ni ule upako ambao Mungu nataka Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe, Bwana na mafuta ya wazee wangu yakisimama juu yangu ndipo napata kufanikiwa zaidi, napata kuongezeka zaidi. Eli akiomba, Maringo akiomba, Chaula akiomba, Skabenga akiomba, mimi nafanikiwa kwa sababu wazee wangu wamenitamkia mambo mazuri. Sema amina. Sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Na ile bidii ikichanganyikiwa, ikichanganyikana ile bidii iliyoko ndani yangu, ndio vitu vinashonana. Vitu vinashonana. Sema amina. Sasa wewe tunakuamurisha kila siku, njoo tuombe, njoo tuombe, njoo tuombe. Unakuja hapa kama unatusaidia sisi kuomba. Sikiliza, sisi hautusaidii. Kuomba kwako kuna kufaa mwenyewe. Sema amina. Haleluya, haleluya. Afanyaye kazi kwa ulegevu. Okay, tuendelee Mithali 11. Mithali 11.
Mithali 11:24.
27.
11:27.
Yes.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili.
Rudia tena.
Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili.
Rudia tena.
Atafutaye mema kwa bidii.
Naifahamu neema. Yaani atafutaye utajiri kwa bidii anataka Anataka Okay.
fadhili. fadhili.
Atafutaye neema kwa bidii anataka Aha, maliza.
fadhili.
Atafutaye madhara hayo yatamjia.
Atafutaye madhara yata
mjia.
Hebu punga mikono yako namna hii. Punga mikono yako namna hii. Sema, e Bwana, nisaidie mwanao niwe na bidii ya kutafuta mema, ya kutafuta mema. Sikiliza, kila kitu kinatafutwa. Unapotaka kuwa na mema mengi, uwe na bidii. Sema amina. Kwa sababu bidii yako ndio itakayokusaidia kufanikiwa au kupata mema. Mema ni kitu kizuri. Mema ni jambo ambalo linafurahisha moyoni mwako. Sema amina. Mema ni kitu ambacho kiko zaidi ya kununua gari. Sema amina. Kwa sababu mtu mmoja akasema nikinunua gari ndio nitaonekana mimi niko kiwango cha kupiki ambacho hakika hakuna mtu ambaye anajua atanisogelea. Sikiliza, unaweza ukanunua gari lakini ukawa na majonzi mengi ndani ya nyumba yako. Na ukikuta unalala usingizi unanyosha mkono unasema mimi hapa mchungaji nimelala. Kumbuka haja yangu, nimesema nitamlipa mtu anayelala usingizi. Sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Isipokuwa tu yule labda ambaye ana agano na kuzimu. Kwa sababu hiyo sio shida. Kwa sababu kuna mtu ana agano na kuzimu. Unakuta mara nyingine anakuja ili alaze watu. Na ukikuta unakaa naye huyo mshiko wake mara kwa mara, wewe amka wewe.
We amka we, vipi mbona unalala kanisani? Hujalala nyumbani? Unamshtua namna hiyo. Unaweza kukuta amekuja ili alaze kanisa lote, alafu usipate chochote, usisikie chochote. Sikiliza, lazima umpinge shetani ili akukimbie kwenye eneo lako, ili ufanikiwe katika njia zako. Sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 12:27.
12:27.
Ehe.
Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili.
Utafuta fadhili. 12.
12:24.
Ehe. Yes. Kuna atawanyaye. Kuna atawanyaye.